Sam, jiandae naibu waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunipa nafasi kuwa mtu wa mwisho kuchangia.
Mheshimiwa, anza mchango wako, acha kushukuru.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi sana yanaendelea ndani ya Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, hasa katika masuala ya biashara ya kilimo, biashara za mazao ya kilimo. Tumekuwa kuna matatizo katika mipaka yetu ya nchi, na hili jambo Mheshimiwa Naibu Spika limetokea. Tumeona mfano bidhaa zetu zimezuiwa kuingia South Africa, zimezuiwa kuingia Malawi, lakini imekuwa ni kampeni kubwa sana, na kampeni hizi zinaendeshwa na wanaharakati kuhakikisha Tanzania hatuwezi kufanya biashara ya mazao ya kilimo. Lakini hawa wanaharakati, Mheshimiwa Naibu Spika, wamekuwa sasa wanataka kuingilia hata msimamo na masuala yetu ya siasa za ndani ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuwaloki hawa watu ambao walikuwa wanataka kuingia kupitia uwanja wetu wa ndege wa Dar es Salaam na wakarudishwa kwao. Tunatakiwa waheshimiwa wabunge tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kulinda nchi na mipaka yake. Na hili jambo Mheshimiwa Naibu Spika limeongelewa mpaka na wabunge wenzetu wa Kenya, wamelizungumza kwamba kuna watu wanaofanya chokochoko za kwenda katika nchi zingine. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais yanatakiwa kuungwa mkono kwa nguvu kubwa sana na waheshimiwa wabunge. Masuala mengi ambayo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu ni kwamba masuala yoyote yatakayokuwa mahakamani sisi hatutakiwi kuyajadili hapa. Lakini sasa kumekuwa kuna watu ambao kwa kupitia baadhi ya NGO zinataka kutumika vibaya kuja kuhakikisha zinaharibu usalama wa nchi yetu, lakini usalama wa biashara zetu sisi za bidhaa zetu za kilimo na mazao haya tunayoyalima hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo ambalo ni baya zaidi ni kwamba sasa wanaanza kutumika hawa watu katika masuala mengi sana ya kuhusiana na mazao yetu ya kilimo pamoja na mifugo. Sisi kama Tanzania, kama nchi, Mheshimiwa Rais maamuzi anayoyachukua kwa ajili ya nchi yetu tunatakiwa tuwe imara, na bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika pia limuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ya kuilinda nchi. Sio lazima tuilinde nchi kijeshi, tunaweza tukailinda katika mipaka yetu kuzuia watu wanaokuja kuleta kuharibu taswira na amani ya nchi yetu. Sasa naanza kuchangia Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mazao yetu ya kilimo, hasa zao la pamba katika mkoa wa Mwanza, Simiyu, Geita, Tabora, Katavi, Singida na Kagera kidogo, na sasa hivi Kigoma, zao la pamba linalimwa kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, zao hili la pamba limekuwa likipata bei za mkanganyiko mpaka kiasi ambacho pamoja na ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imesema zao la pamba ifikapo 2025 tuwe tuna uwezo wa kuzalisha tani milioni 1. Hili jambo halitawezekana kama zao la pamba na lenyewe halitachukuliwa kwa uzito mkubwa kama ilivyochukuliwa korosho. Mheshimiwa Bashe, unajua kabisa wakati wewe umekaa katika kiti hiki ambacho mimi nipo hapa sasa hivi, nilikuwa nakuangalia sana wakati huo mimi sijawa mbunge. Unazungumzia pamba pamba, imekuwaje umesahau haya maneno ya pamba? Au kisha mtu mkishaingia ndani ya gemu mnasahau haya mambo. Na wewe bahati nzuri ni mtoto wa Wasukuma, unatokea Nzega, unajua kabisa mambo ya pamba yalivyo, pamba inavyokuwa na shida, pamba ina ulimaji wa pamba una shida kwa kiwango cha juu sana. Sasa ifikie mahala ambako tunakushukuru pamoja na kuweka kwamba Igunga peke yake iwe ndio pilot ya kulima kwa ajili kupata mbegu za pamba, lakini pamoja na Igunga kuwa na ndio inayotakiwa kuzalisha mbegu za pamba zisambazwe zifike kwa wakulima, sisi ruzuku bado haijatufikia sisi, na sisi tunachotaka uundwe mfuko wa pamba. Njoo waeleze Watanzania wanaolima pamba zaidi ya mikoa 17, waambie kwamba pamba sasa itapata ruzuku, limeni pamba tufikishe tani milioni 1, tuinue uchumi wa nchi yetu. Leo tunakuwa tunavaa mashati, ukilivaa tu unapigwa shoti.
Unavaa shati unapigwa shoti, sijui haya mashati ya nylon, wakati sisi tuna pamba sisi hapa. Kwani tuvae nguo za namna hiyo? Kwa nguo zote yani unapigwa kama vile umepigwa shoti ya umeme, kumbe unavaa shati. Sasa haya mashati haya na sisi tunalima pamba. Mheshimiwa Bashe, hebu tulilinde hili zao la pamba lisije likapotea katika nchi hii. Mheshimiwa Bashe, sasa navuka daraja la Magufuli, sasa naingia jimboni Sengerema. Namshukuru Mwenyezi Mungu daraja limekwisha. Sasa sijui una kizuizi gani cha kuja Sengerema, kwa sababu ulikuwa unaogopa feri. Sasa je, utakuja Sengerema sasa kuja kuona tuna kiwanda chetu sisi cha Buyagu. Tuna jineri yetu iko Buchosa kule kwa mdogo wangu Eric Shigongo. Na yenyewe kule ilikuwa inazalisha mafuta. Lakini tuna viwanda viko Nyambiti kule, vyote vinakufa. Tuna kiwanda kiko Manawa kule Misungwi, tuna kiwanda tunacho Ukerewe, lakini tuna viwanda vingine viko Magu. Njoo uangalie namna ya kufufua hivi viwanda. Nyanza ina zaidi ya bilioni 2 sasa hivi, bilioni 2.5. Kama kuna bilioni 2.5, waruhusu hizi pesa wakanunue jineri mpya kule India, au hata wakanunue used ambazo zina hali nzuri kwa sasa hivi, ili tufufue zao la pamba, tuanze kulima pamba. Wakati Nyanza inaanzishwa, Mheshimiwa Bashe, mwaka 72, wananchi wa mkoa wa Mwanza walikuwa 840,000. Leo wananchi wa mkoa wa Mwanza wako zaidi ya milioni 2.7. Sasa kwa hali hiyo, Mheshimiwa Bashe, huu ushirika sasa hivi unatakiwa huyu mrajisi wa vyama vya ushirika mwambie uje naye kule tupige mkutano, uje wasikilize wana Mwanza wanataka nini. Leo wilaya ya Mwanza ambayo ilikuwa wilaya ya Mwanza ina Ilemela na Nyamagana, hawana hata sehemu ploti ya kuchimba choo, hawana. Hawa bado wanahitaji, wao ni wakulima wa pamba, hawa wanahitaji sasa hivi kufuga samaki, wanahitaji kufuga kuku, kufuga ng'ombe. Na huu ushirika ulianzishwa kwa ajili ya kulima pamba, lakini pamoja na hali hiyo Geita tayari imeshakatwa, imeanzisha mkoa. Tuna wilaya nyingine na yenyewe tena tumewazima watu wa Simiyu, Busega, tukawapa kule. Kwa hiyo Nyanza inaendelea kukatwa katwa tu hivyo hivyo. Sasa kwa hali hiyo, ukubwa wa Nyanza sasa hivi na magodauni yaliyopo na viwanda vyetu vyote sasa hivi wameanza kuweka store. Wanaweka store za, wanaweka mbolea, nani, wanaweka simenti, wanakodisha, wanaweka magodoro.
Asante Mheshimiwa Tabasamu, mchango wako mzuri sana, asante.
Mheshimiwa, dakika moja tu nimuombe sasa Mheshimiwa Bashe, ukija sasa hapa njoo tuambie sasa huu ushirika wa Nyanza, je, bado utaendelea kuwa ni ushirika wa pamba?
Haya, mengine utamwambia, utamfuata baadaye. Mheshimiwa nani Tabasamu, utamfuata kwenye meza, utamwambia.
Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.